Jitahidi. Mimi nikishamwambia tu kule nitakufikishia ujumbe na wewe ukishamuona basi na wewe hivyo jichangamshe. Najua shoga yangu tena ukimpata utanenepa zaidi mama.
Wewe, yaani hivyo.
Imeisha hiyo shoga yangu. Anza kunenepa kuanzia sasa hivi. Jafet. Jafet.
Niambie.
Unajua Grace alikuja hapa? Unajua Grace anakupenda? Grace anakupenda.
Ananipenda mimi?
Yeah, anakupenda. Na alikuja hapa tumepiga story sana. Kwa hiyo alikuja na amesema kwamba anakupenda, lakini tu kukwambia huwa anashindwa. Kwa hiyo leo amekuja tumepiga story. Kwa hiyo mimi nikaona ili nikwambie. Yaani anakupenda toka siku nyingi sana, lakini sema tu kukwambia ile anashindwa. Kwa hiyo mimi nikaona ili tu nikwambie. Yaani anaonyesha kabisa ile kwamba anakupenda, ila tu kukwambia anashindwa. Anatoka siku nyingi sana. Sema tu anashindwa kukwambia. Kwa hiyo mimi nikaona leo nije nikwambie. Anakupenda sana Grace.
Anampenda nani?
Anakupenda wewe. Yaani anakupenda ila sema tu kukwambia anashindwa.
Hebu sikia. Umetumwa au ni mwenyewe tu kiranga chako?
Yaani kiujumla hapana, sio kilanga.
Kiranga hicho. Nini?
Lakini mimi na shauku naona ili muwe pamoja kwa sababu gani? Yaani amekuja hapa ila yeye kukwambia anashindwa.
Sasa si wewe mwenyewe mwenye shauku, mimi sitaki mahusiano.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
Sitaki. Hapana, sitaki.
Unajua kitu ambacho ukupenda ni kitu ambacho kinauma sana, alafu isitoshe mtu ambaye unayempenda akiwa yupo busy inakuwa sio. Kwa hiyo yeye pia anapenda sana kukwambia, lakini ile kukwambia kufikisha moja kwa moja anashindwa. Na ndio maana mimi ni rafiki yangu kaja hapa kanisimulia na nini, na mimi jinsi nilivyoona nikasema okay, ni heri nikufikishie, nikwambie angalau hata yaani ufikirie kwamba hicho kitu anaumia sana, siku nyingi anatamani kukwambia lakini anashindwa.
Unachotakiwa uelewe ni kitu kimoja.
Yeah.
Swala la mahusiano halihitaji sana haraka, kwa sababu unajua mapenzi yanaumiza sana. Unatambua hilo?
Yeah, natambua.
Na awali pia nilitokea na maumivu, wewe mwenyewe ulishuhudia. Na vitu vingi ambavyo vimenikumba, kuna baadhi ya vitu vyangu kibao viliharibika kwa sababu ya hayo mapenzi.
Yeah, ni kweli.
Hivyo kwa sasa hivi kwa haraka haraka kuweza kuyavamia mapenzi itaniwia sana vigumu.
Yeah, ni kweli.
Bado nahitaji muda kuweza kupumzika kwenye hili swala. Then baada hapo ndo nitaunganisha mambo mengine mbele, lakini kwa haraka mwambie anisamehe.
Unajua mimi sijui nikushauri kitu kimoja. Ni kweli ulisha kupitia kwenye matatizo kama hayo, lakini sio kila mtu anaweza akawa hivyo. Lakini kwa jinsi ninavyomuona Grace ukiwa naye ingefaa sana, kwa sababu anaonyesha kabisa kwamba ana upendo ule wa dhati kutoka moyoni, na sio leo wala jana, ni toka siku nyingi.
Sasa upendo huwezi kuonekana kwa mbele ya uso wa mtu, hiyo ni ngumu, kwa sababu hata alioniumiza mwanzo nilifarijika kwa hivyo kwa kuona uso wa mbele. Sasa mimi kwa haraka haraka kuweza kukurupuka namna hiyo na kuingia katika mahusiano itanitesa. Sihitaji tena kukurupuka. So kwa sasa naombeni kidogo mniache.
Ila nikushauri kitu, naomba ulifikirie hilo,
Aha. Kitu gani hicho? Nifikirie nini?
umfikirie kwamba kwenye kuhusu mahusiano, umfikirie, inaweza ikafaa sana.
Ah, bado. Hiyo swala bado.
Kwa jinsi ninavyomuona yupo vizuri na hana tatizo, na ninamjua na ni rafiki yangu toka muda mrefu sana. Ndio maana hata mimi wewe siwezi kukuingiza sehemu pabaya, na hata yeye sitaki kumuingiza sehemu pabaya, na ndio maana akaja kunieleza. Fikiria hilo.
Kakupa hela nini?
Hapana, namtetea kwa sababu ana upendo wa dhati kutoka moyoni, na ndio maana nimekuja kukufikishia.
Mbona unamtetea namna hiyo? Hebu subiri kwanza. Kuna nguo ndani ya yule mama Grace, unamfahamu?
Ya, namfahamu.
So kaniletee tuendelee na kazi. Au mama mwingine atakuja taratibu taratibu.
Okay, ila lifikirie hilo.
Sawa, hamna shida.
Brian, unafanya nini hapa? Huyu ni nani?
Nini nimekuja na mpenzi wangu?
Unasemaje?
Yes, mpenzi wangu. Wewe ni nani? Sikujui, umetokea.
Wewe dada.
Umetokea wapi?
Brian, ni nani huyu?
Yes. No, simjui, mpita njia. Sikuona alikotokea baby.
Brian, unanifanyia
No.
No, sikiliza.
nini?
Kama kwa mpita njia asingekuja hapa, ni nani?
Unanifanyia nini hivyo?
Sikiliza, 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 sikiliza. Sikiliza baby. Sikiliza, simjui.
Ah, no, usinishike please.
Hebu bwana niachie, niachie, niachie.
Alafu unamuhitaji?
Unanikuida, unanikuida. Unanikuida.
Unanifanyia nini hivyo?
Sikujui umetokea wapi, sijui wewe ni nani, sijui.
Nyamaza, nyamaza.
Brian, ni nani?
Funga mdomo wako.
Ah, no, usinishike.
Baby, listen, listen, sikiliza.
Naomba na mimi nitambulishe ni nani?
So ananikuita simjui, simjui.
Simjui. Ni nani huyu?
Niambie.
Simjui. Sikiliza.
Wewe ni nani? Ni nani huyu kwako?
Wewe umenionaje? Mimi ni mpenzi wangu. Sikujui kama ni nani umetokea hapa, ndio maana namuuliza ni nani wewe?
Mimi nashangaa.
Brian, wewe ni wa kunifanyia mimi hivyo?
Ah, nimefanya nini mimi? Nimefanya nini mimi? Mimi niko na mpenzi wangu.
Brian, wewe ni wa kunifanyia mimi hivyo?
Sikiliza, sikiliza. Baby,
Brian, no Brian,
Unanifanyia mimi hivyo?
baby, naumiza mtu.
please, mimi sielewi ni nani huyu?
Nitapiga mtu.
Mimi unanichanganya, sielewi ni
Nitapiga mtu.
Unanifanyia mimi hivyo?
nani?
Oya, sikiliza.
Please unanichanganya.
Sikujui. Sikujui, unaniharibia.
Okay, sawa.
Niache.
Asante. Asante, nashukuru.
Baby, angalia.
Hujanipa jibu, ni nani Brian huyu?
Mpita njia tu, mimi simjui.
Mpita njia gani angekuja hapa? No, please, please, naomba niache, usiniguse, usinisogelee, please.
Nini? Ah, sikiliza, sikiliza. I'm sorry, I'm sorry.
Please, naomba niache.
I'm sorry.
No, no, niache, usinishike, niache, please.
Come on, why? Belinda, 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 Belinda.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look